Na mtazamaji wangu, leo hii kuna kipande cha video ambacho kinazidi kusambazwa kwa kasi sana, ambacho kinazidi kudai ya kwamba ni vijana Gen Z katika Jamhuri ya Tanzania ambao wanazidi kuomba ruhusa kuhusu maandamano ya amani, ila kutokana na jinsi ambavyo anayezidi kuzungumza na kujibu maswali yanayozidi kuhojiwa hivi sasa anazidi kuibua utata iwapo ni Mtanzania halisi. Ila ningependa kwanza kabisa mtazamaji wangu uchukue sekunde moja kwa hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Habari.
Salama tu, tulikuwa tunaongea na Afande Muliro.
Ongea na msaidizi wake.
Aha, muda gani tunaweza kupata nafasi ya kuongea na Afande Muliro?
Na yuko kwenye meeting kidogo.
Aha, ni muda gani kutoka sasa tunaweza kuwapigia tena?
Na anaongea na nani kwanza?
Unaongea na mimi ni Mtanzania, lakini kuko na taarifa ambayo tunataka kumfikishia afande wetu Muliro, na kwa sababu ya usensitive wake,
Ni taarifa ipi? Kama ya kiofisi ni nini? Naam.
kwa sababu ya unyeti wa taarifa ndio tunaomba mawasiliano naye kwa moja kwa moja.
Kwa sababu Okay. Ni jambo la kiofisi.
Ndio.
Ni kama jambo la haraka unaweza ukasema.
Kwa sababu ya unyeti tunahisi ni muhimu sana kumfikia yeye kama utaweza ku
Yaani unyeti ndo maana mimi nipo. Ndio maana unaona naongea mimi kwenye simu sasa hivi hapa.
Ndio,
Vinginevyo liwe labda la private, lakini kama la kiofisi
ni jambo
unaweza ukasema litafanyiwa kazi. Wewe niambie.
Asante sana. Asante na nakushukuru sana kwa
Ndio.
kukubali kulisikiliza.
Unaongea kutoka wapi kwanza?
Mimi ni Mtanzania na tuko
Uko wapi?
Unanisikia?
Unaongea kutoka
Tunaongea kutoka Tanzania, niko Tanzania hivi sasa.
Tanzania sehemu gani?
Dar es Salaam.
Sehemu gani Dar es Salaam?
Unanisikia?
Nakusikia. Dar es Salaam sehemu gani?
Sasa tuende kwenye taarifa kwanza ama vipi?
Sawa, ndio maana nataka kujua upo sehemu gani.
Okay, mimi niko Dar es Salaam, mji inaitwa Kawe kwa sasa hivi.
Ndio.
Hivyo ni taarifa ninaweza nikakupa kuhusu mimi.
Sawa. Sawa ni.
Vipi, unaniruhusu kuendelea na taarifa?
Aendelea, endelea.
Okay, kwanza tumetuma emails kwa njia ya fax kwa Bwana Muliro leo asubuhi kama masaa mawili iliyopita, na pia tulituma makao makuu ya polisi, lakini ilikuwa tunamfikia yeye muhimu zaidi kwa kumpa hii taarifa ya email rasmi ambayo tumeweza kumtumia. Kwa hiyo nilijulishwa kwamba ninatakiwa kumpigia simu kwa mazungumzo zaidi kidogo, na ndio maana nikampigia.
Ndio.
Okay, kwa hiyo jambo la kwanza ilikuwa ni email ya taarifa rasmi ambayo ya kumjulisha RPC Muliro juu ya maandamano ya tarehe 9 Disemba 2025, kama kuijulisha jeshi la polisi juu ya maandamano hayo. Lakini pia ilikuwa email na taarifa nyingine tuliwapelekea pia TLS, Tanganyika Law Society, kwa ajili ya kuweza kuambatanisha kwa polisi hizo email zote mbili ili tuweze kupata jawabu ya haraka.
Ndio.
Ndio hasa taarifa inahusu hivyo.
Okay. Okay, sawa. Sawa. Unasema email umepata?
Tumewatumia email polisi tayari, tumetuma email makao makuu ya polisi tayari, na pia tumetuma email TLS tayari kuomba Kuleta taarifa rasmi polisi, kwa sababu tunaofahamu kwamba jeshi la polisi mna wajibu wa kulinda raia na mali zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuwajulisha juu ya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, maandamano ambayo pia tumealika mashirika ya kimataifa kuja kufanya uangalizi wa maandamano hayo. Na hiyo ndio email ambayo na pamoja na fax ambayo tumewaletea polisi. Lakini kabla sijaendelea zaidi, nilikuwa umeniambia we ni msaidizi wa RPC Muliro. Unaweza tafadhali ukaniambia pia jina lako ni nani, ili kwa reference tu nijue ni nani nilikuwa naongea naye?
Okay, sawa vizuri, kwa sababu hiyo nani tunasema ameandika kwa barua.
Ndio.
Kama ni barua basi majibu yatapatikana.
Ya, asante sana. Unaweza pia ukaniambia ni nani nazungumza naye?
Ulivyoiwakilisha basi na majibu yatakuja hivyo hivyo kama ulivyotuma.
Aha, kwa njia ya maandishi umekusudia?
Si unasema umetuma kwa njia ya maandishi?
Ndio, tumetuma email kwa njia ya maandishi, lakini pia mnaweza mkayaweka majibu wazi kia kama jeshi la polisi, najua mnafanya hivyo, lakini kwa reference
Vituo vipo, ofisi zipo.
Aha.
Nasema upo Kawe, ofisi zipo. Unaweza kuwakilisha pia. Ofisi zipo, zipo wazi.
Ndio tayari nilivyokuambia nimeshawasilisha makao makuu polisi, nimewasilisha kwa RPC Muliro, tumewasilisha barua nyingine Ikulu ya Tanzania na makao rasmi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naamini taarifa zimefika, lakini hii simu ilikuwa kama kujaribu kusisitiza ili kupata jawabu la haraka kutoka kwa jeshi la polisi juu ya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo.
Majibu yatapatikana kama ulivyotuma.
Aha. Basi tutashukuru sana kama majibu mtatupa kwa haraka. Oh.
Naam, mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa uweze kutupa maoni yako baada ya kusikiliza mahojiano hayo ama ombi hilo linalozidi kupendekezwa na huyo anayezidi kujiita kijana kutoka katika Jamhuri Tanzania kutoka eneo la Dar es Salaam. Ila mtazamaji wangu, kutokana na jinsi ambavyo wengi hawakuwa wakitarajia Kiswahili chake kiweze kuwa cha aina hiyo, ila ujumbe anaojaribu kuupitisha ama kuuzungumza na kuuchapisha katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na maandamano yanayozidi kuratibiwa kufanyika mapema tarehe 9 mwezi wa 12 ya mwaka 2025, jambo ambalo linazidi kugonga vichwa vya habari. Je, ni nani huyu ambaye ameweza kutengeneza kipande hiki cha video? Na je, yeye kuongea na maafisa wa kipolisi kuomba ulinzi kwa maandamano ya amani ni kipi ambacho angependa aweze kukifanikisha? Na je, vipi kuhusiana na vijana Gen Z wanalifahamu hili? Mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo hapo utatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na mahojiano hayo na pia kuhusiana na maandamano yanayozidi kuratibiwa kufanywa mapema tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.